Kama hakuna vikwazo vya huku, watu wote wamelipwa, tuweze kuagizia ndege watakuja watupe tuwe na uhakika kwamba tunafanya kitu katika baada ya ni sehemu ambayo tume.
Kutokana na kukua kwa sekta ya usafiri wa anga pamoja na sekta ya utalii, kwa hiyo mamlaka imeona ipo haja ya kujenga kiwanja ambacho itaweza kutulisha Helkopta kwa sasa ili kuweza kurahisisha usafiri wa watalii pamoja na wananchi ambao watakuwa watahitaji kutumia usafiri wa anga kwa njia ya Helkopta kutoka uwanjani Akia mpaka hapa.
Sasa naomba hizo pesa mpe huyo bibi mwenye fremu, alafu mwambie akupe picha Magufuli hiyo picha nyingi nitakupa mimi hiyo picha za mama. Huyo dada hapo hapo maelezo hapo. Mpe hizo pesa za fremu, alafu mwambie akupe picha Magufuli, hiyo picha nitakupa mimi ninayo. Mwambie akupe, alafu mwambie niweke mimi vizuri mkuu hapo nizuri nikutoke Nitaishughulikia ile pesa fremu.
Hii inatokana na demand pia ya wana mahoteli, hoteliers, kutokana na kwamba masafa ya kutoka mjini ni makubwa kwa kutumia barabara mpaka kufika hapa. Kwa hiyo hii itarahisisha usafiri, yani kupunguza masafa ya usafiri kutoka mjini uwanjani Akia mpaka kufika hapa.
Ah, ni mpya itakuwa hajui.
Design ya sasa hivi iliyofanywa kwa ajili ya kutoa Helkopta ambayo itaweza kuchukua abiria maximum mpaka abiria 30 kwa wakati mmoja, ambao lile eneo tu pekee ambao ndege itatua lina ukubwa wa mita 120 kwa 120, ambapo kutakuwa na jengo la abiria, kutakuwa na eneo ambayo Helkopta inaweza ikafanywa service tunaita henga, kutakuwa na sehemu ya maegesho ya gari. Kwa hiyo mpaka kwa sasa hivi tuna mchoro ambao tulikuwa tunao ni kama tunasema ni feasibility study, bado tuko katika hatua mwanzo za design, bado kupata engineering detail design ambayo ya hii slab ambayo itakuja.